Ndio Sifuna.
What role does Sifuna play in ODM?
Sasa hii Sifuna akienda, what will happen?
We seneta, siku zako za kwenda zinakaribia.
Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu.
Si kama yeye hayuko, chama haiko. Kwani we ni nani?
And we know the culprit in this whole agenda. Na huyo anaitwa President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta.
Hao watu ya ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta, Sifuna. Shida yenu ni Kasongo.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM.
Na hiyo chama imeenda Sifuna.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Bado. Oh, mapambano, mapambano. Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party. Kijana anachukuliwa kutoka kwao anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa seli. Things fall apart. Si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo, unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Hauwezi kuanza wewe kama kiongozi unawe mkono kule, wananchi wanakuangalia wakiwa na njaa. Kama hiyo ndio akili ambayo unatuambia inaenda Singapore, hakuna Singapore mtafika nyinyi watu. Wanasema charity begins at home, lakini mali ya umma is not available for charity. Ambao wanaeneza mambo mengine hapa. Baba alisema, who has told you? Who has told you? Mengana ameuziwa ODM, ujue umegongwa. Kama kuna watu wamekula deposit yako, utawauliza wao.
Wamechukua Sifuna wametupa nje, wameweka mama ingine amepatiwa karatasi kusoma, akashindwa kusoma.
Mimi nilikuwa nadhani Babu Owino ndio ati ameiva. Nilikuwa nadhani ati Juogi tena kwa Babu Owino, my friend, hakuna.
I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party.
And I want to assure you that we are going to fight. The war has been done, the war has been declared, a line has been drawn. If you are on our side, you are on our side. If you are on the other side, fight on the other side. But this is not going to stop anytime soon.
Kwani we ni nani unasema ati kama we huko ati chama haiko?
So if Sifuna wants to talk freely, then we relieve him.
Mimi ni wa one term. Proudly so.
Who is funding Sifuna?
Uhuru Kenyatta.
Shida tuko naye kwa chama chetu ni yule former president ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta.
Nini kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, najua Uhuru.
Sifuna, Sifuna, usiwahi chochwa social media.
Loyalty, faithfulness, fidelity to the party will be number one consideration.
There are people that Raila never trusted at all. And these people that never have never trusted, they are defending the party.
Positions we hold are not permanent. Sifuna was not born to be SG of ODM forever. Niseme nisiseme, tuambiane ukweli. 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini. Utembee kila mahali. Utembee kila mahali. Ukuje Bungoma tukuambie Bungoma ni one term. Unajenga nyumba 12 floors kule Funyula na umepiga watu risasi ya mguu, haezi hata panda stairs. Wanasema huyu Sifuna kazi yake ni kwenda kwa TV. Hiyo TV si yangu. Hata we kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako.
Hii ODM kumbe Juogi imelocate Edwin Sifuna.
Kuna watu wanataka kutuambia matanga gani tunaweza enda, harusi gani tunaweza enda, na wanataka kutuchagulia marafiki na maadui.
Unajua hao watu wenye wanakuchocha sasa ndio walichocha Matiang'i, Matiang'i akaacha kazi nini World Bank. Sasa hii unajua Matiang'i amepewa kazi ya kufufua maiti.
Edwin Sifuna is ODM and ODM is Edwin Sifuna. Kufukuza Edwin Sifuna Will lead to an implosion in ODM na watu wote watasonga na Edwin Sifuna.
Alafu nasikia Abdul Somari asubuhi anaongea na nguvu kabisa. Setani wewe unasema sawa, ati ilikuwa it is okay Sifuna kutolewa sababu alienda kwa chama kinyume na sheria.
Everybody went and said Sifuna anapiga chama, anapiga your position. He never condemned Sifuna. He told Sifuna he's speaking the msimamo ya chama.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako, sema yako, sio ndio demokrasia?
And then everybody expected him to be chased. Imagine Baba himself never chased Sifuna. The uncle who has never been trusted by a position amekuja amefukuza Sifuna.
Jana nimewatch Sema na Citizen, watu wakiamua reaction yao ya vile Sifuna amefukuzwa across the country. Sema Citizen, unajua wanaenda ground wanauliza maoni ya wananchi, lakini 99% of ODM supporters are with Edwin Sifuna.
Inamaanisha maliza uende, maliza uende. So kama unataka tukupatie details mingi, tutakupatia wakati tutakuwa State House.
My friend, hata Pastor Pius Muiru alikuwa na mamilioni ya wafuasi wakadanganya yeye amuka siasa. Akanyoroshwa. Wacha nikuambie Sifuna, ODM ndo ilikufanya ukajulikana. Kwanza ulienda kugrab hiyo seat. ODM imekufanya mpaka ukakuwa senator. Raila akakupeleka broad base. Wewe ndo unataka kujitoa. Na hapo ndo kuna negotiation ya ODM.
Niseme nisiseme? Party leader, Wakenya wanaishi kwa uoga. Wakenya wanaishi kwa uoga. Mimi nilisema haijalishi kama unatujengea barabara, lakini kama tunaishi na uoga, hiyo barabara hatutaki.
Ati ilikuwa it is okay Sifuna kutolewa sababu alienda kwa chama kinyume na sheria. Alikunya kwa bibi yako ama alikunya kwa sahani yako eh?
Edwin Sifuna, Babu Owino, Ndindi Nyoro, what are you waiting for? Do you guys know the powers that you have in this country? Mnajua mnaweza chukua leadership ya hii nchi in 2027. Sisi wa Kenya hata hatuna haja mje mtueleze manifesto yenu. Nyinyi kujeni tu mtembee hii Kenya yote tuwaone. Tunaweza wachangia pesa mtembee hii nchi yote. Wakenya wote tunaweza amua kuwa nyuma yenu.
Mtu amekuwa akijiuliza ni nani ako na hii certificate ya chama cha ODM. Walikuwa wanasema ni ati ni Winnie Odinga, wakasema ati ni Ida Odinga, ati ni Oburu Odinga, eh? Mwenye ako na certificate sasa ndio hii. Ni Edwin Sifuna ndio ako nayo. Eh? Anatembea nayo kila mahali, amesema hawezi iwacha chini. Hawezi iacha chini kwa sababu amesema hawezi kubali Oburu Odinga abebe hii certificate, hawezi kubali Ida Odinga akuwe na hii certificate, na hawezi kubali Gladys Wanga pia abebe hii certificate.
Niseme nisiseme? Tuambiane ukweli. Bishop, umesema hapa hii hewa tunavuta ni bure, lakini vile hawa watu ya Tangatanga wanaendelea, hii hewa haitakuwa bure kila siku. Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua, na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu hiyo ya bure kabla Zakayo anifikie. Niseme nisiseme? Sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya, sisi ndio tumesema tuko tayari kukufa kwa ajili ya mambo ambayo tunaamini, kwa sababu kama viongozi ambao tunaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuona mambo yakienda vibaya kwenye taifa letu alafu tunyamaze eti kwa sababu tutakuwa waoga.
Makofi. Bado mapambano, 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 bado. Oh, mapambano, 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 mapambano. Haya, asanteni sana.
Huh?